Hakuna haja vita.
Wewe.
Ni ya maandamano. Mheshimiwa Spika, naona watu wote wenye wako hapa ni kama wajui nini inaendelea hii Kenya. Kwa sababu watu wanasema maandamano yenye ilikuwa inafaa ifanyike jana haikufanyika, Mr. Speaker. Mr. Speaker, maandamano ilifanyika. Sasa maandamano, Mr.
Order, order, member.
Speaker, ilifanyika online. Hakuna mtu mwenye hakuona. Mr. Speaker, Kenya nzima maandamano ilifanyika. Mwenye ana smartphone, mwenye anatumia katululu ndio peke yake hakuattend kwa hiyo maandamano. Lakini ingine yote kila mtu alikuwa anaona vitu zenye zilikuwa zinafanyika kwa maandamano. Hiyo mambo ya one leg ilikuwa inaendelea kwa maandamano.
Una swali? Mosha kuna swali.
Mheshimiwa Spika, siwezi hata niongee, hata sijaongea. Ama ni strategy mko nayo? Unajua pia inaweza kuwa ni strategy mlikuwa mmekaa
Order, order, order. Order, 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 order.
Mr.
mkadiscuss ya kuinteract Kim akiingia, kwa sababu kila dakika nikiingia inakuwaga hivi.
Speaker, may I know? Mr. Speaker, may I know?
Kwa sababu uongo yako iko juu.
Unajua inaweza kuwa ni deadly game plan.
Wewe Kim, wewe si member wa kwanza.
Swali ni mingi kwa sababu uongo yako iko juu.
Order, order, order. Kim, wewe si member wa kwanza kuuliza maswali kwa hii floor.
Ni sawa.
Watu wameuliza hapo maswali.
Lakini hata sija make point.
Tunaruhusu, ume make point. Umesema ya kwamba maandamano haikufanyika kwa barabara,
Haya, mpatie tu.
Point ni
ilifanyika
Mpatie point.
online, hiyo ndio swali iko hapo 1000.
kwa online. Sasa ulize hiyo swali.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza member mwenye uko floor mwenye naongea. Oh, amesema maandamano imetoka kwa miguu ya ile ya live vitu watu wanaenda imerudi kwa online kwa simu Mr. Speaker. Tunataka member tuambie hii maandamano ya online inaanza saa ngapi mpaka sisi pia Mr. Speaker, hata sisi pia tunataka tu join. Mr.
Sawa sawa.
Speaker, online atuambie ni saa ngapi inaanza Mr. Speaker. Asante sana.
Inaanzanga saa 5 inaisha.
Mr. Speaker, kidogo tu.
Oh, we.
Mr. Speaker, kama kuna watu wenye wamesikia vibaya kwa hii maandamano yenye ilifanyika juzi ya online, ni wale watu wanaenda kufanya looting. Hao watu wa kuiba ndio watu wamepata madhara, na ndio saizi utaona wakiteta. Wangoje tu, kuna ingine inakuja hapa mbele ya kujitokeza kwa barabara, watatujoin tuendelee pamoja.
Sasa hii ni yenyu.
Lakini hii yenye ilikuwa juzi ilikuwa ni rehearsal na mazungumzo ya venye maandamano watu waprepare, venye William Ruto ameamua kupiga watu risasi, watu wajitayarishe na wakuwa roho zao ziko sawa.
Kwa rehearsal. Rehearsal.
Mheshimiwa Spika, tuachane na hiyo. Mheshimiwa Spika, watu wanauliza mambo ya Raila Odinga ameita dialogue. Mheshimiwa Spika, kama Raila Odinga angekuwa Kenya wakati mkoloni alikuweko, mpaka leo bado tungekuwa kwa utumwa ya mkoloni, kwa sababu tungekuwa tu akiitisha dialogue bado. Mau Mau wakiwa kwa vita, Raila Odinga angekuwa anasema kujeni mazungumzo. Mungu ni mzuri.
But Kim Small Kim.
Mheshimiwa Spika,
Order, order, order. Order, order.
Mheshimiwa Spika,
So order, order. Mau Mau hawakuitisha wa dialogue.
Hakuna dialogue ilikuwa.
Hakuna dialogue Mau Mau waliitisha.
Mheshimiwa Spika,
No, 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 no.
Ndio Raila
No. Kuna the six people waliotoka hapo wakaenda London. Walikuwa wanaendea nini? Wachana na Kapenguria 6. Wakina Martin Shikuku walikuwa wanaendea nini? Kim bwana, Kim.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa
Ya, Kim, sitakuruhusu. Order, order, order. Kim, sitakuruhusu umislead the house ya kwamba Mau Mau hawakuendea dialogue. Order, order. Kim, hiyo hatuwezi enda hiyo njia. Yes.
Speaker, my defense.
Songa kwa kamera.
Nishamwambia.
Akisema hatukuwa na dialogue wakati wa independence.
Mr. Speaker, the member is misleading the house.
Yes.
Apart from Mau Mau, there was first Lancaster House, there was second Lancaster House.
Yes.
All of them, they were dialogue.
Sasa Mheshimiwa Spika, wacha nikueleze kitu moja. Hizi dialogue haziku lead to independent, Mheshimiwa Spika. Haziku lead to independent. Tena Mheshimiwa Spika, nikwambie, hizi dialogue zenye mnazungumzia zilikuwa za watu tofauti wenye walienda na minajili ya siasa. Mimi Mheshimiwa Spika, kitu narudi nirudie tu hapa.
Unatupigia kelele bwana.
Ninajua hapa zaidi ya floor, kando na leadership ya floor yenye iko hapa kwa floor na leadership ya wafuasi wenye wako hapa, 90% ni wafuasi wa Raila Odinga. I'm very sorry kama nimewaguza, ukianza na wewe Mheshimiwa Spika. Lakini ukweli ni ati kama Raila Odinga angekuwa wakati Kenya inapiganiwa uhuru, Mheshimiwa Spika, angehitaji mazungumzo.
Mama, sawa sawa ni sawa.
Na kama kuna mtu wa kwanza, kando na kusamehe, kama kuna mtu wa kwanza pia wa kupitia ujanja kwa hiyo mazungumzo ni Raila Odinga. Mheshimiwa Spika, Raila Odinga ameitisha mazungumzo na akatoa proposal ya kila county itoe watu 40. Hao watu 40 wenye wanatolewa hakuna formula. Mheshimiwa Spika, sasa leo wacha nikwambie Mheshimiwa Spika.
Mr. Speaker, swali.
Mheshimiwa Spika, kidogo tu nimalizie, natoka kwa floor Mheshimiwa Spika.
Swali tu, kuna kitu inaniuma. Swali tu.
Order.
Naona ni njia ya kunifukuza kwa floor, natoka kwa floor. Wacha tu mimi ndio naweza kubali swali ama nikatae.
Nitakupea time yako, Kim.
Swali tu.
Nina haki ya kukubali swali.
No, the only thing uko nayo haki ya kukataa hapa kwa floor ni information.
Swali tu, Mr. Speaker.
But question na point of order hauna haki ya kukataa.
Haya, peana.
Mr. Speaker, swali.
We, wewe ulikuwa na jambo.
Ana.
Ilikuwa kuhusu
Hapo tu mahali anasema hiyo dialogue nataka kumuuliza.
information ama question? Yes, question.
Mr. Speaker, the member on the floor anatu mislead. In the first place, unasema eti hiyo dialogue Raila ameita haina formula. It's like hauna information about that dialogue. Ali specify vizuri akasema kwa kila county kutakuwa na representative agencies watano. Are you aware of that?
County.
Kwa kila county. Are you aware of that?
Spika, umepeana swali ni
Nimekuuliza swali, are you aware of that?
Eh?
Member, umekuja na swali.
Speaker.
Eh.
Umeuliza swali kwa wewe ya kwamba Raila Amolo, lakini si per county alisema youth 20.
Gen Z represented in five.
The total, no.
The total people ni 40. Yes, hajui.
Yeah.
Unaona?
Mr. Speaker, swali.
But hiyo ni formula. Hata wewe unajibu tena, si ndio formula?
Mr.
Ndio hiyo ndio
Speaker, swali.
Atupea keep time
niambia
Swali.
aongea tu. Pea time.
Mheshimiwa Spika, kwa watu 40 wenye anasema, Mheshimiwa Spika, sasa wacha nikupee ukora. Ukora tuliona juzi. Unaona hapa South Sudan kulikuwa na vita juzi, hata nadhania haijaisha. Kulikuwa na vita ya warebel hapa juzi. William Ruto na serikali yake wakapatia hiyo au marebel pande mbili zenye zinapigana, wakawapea nafasi hapa KICC ya kusign peace talk. Hiyo peace talk ni ya mimi na wewe tunapigana, lakini wenye tunapigana na wao hawakuji. Ni mimi na wewe tuelewane. Au marebel wenye walikuwa wanapigana ni wa area moja, lakini peace talk ni ya nchi nzima. Hii ndio kitu inaenda kufanyika saa hizi na hii mambo ya Gen Z. Wakati umeleta proposal, alafu uchukue proposal ya watu pro wewe, watazungumzia nini? Watazungumzia mambo yako. Mheshimiwa Spika, mimi sina hasira Mheshimiwa Spika, mimi naisema tu. Mheshimiwa Spika, mimi nikimalizia, nataka tu kumalizia nikisema hivi. Wale watu walichagua William Ruto 2022 kama mimi, Mheshimiwa Spika, na wengine, hao watu saizi wengi percent wako against William Ruto. Lakini wale watu wenye walikuwa huko ile ng'ambo ingine, wale hawako wanaamini matokeo. Mheshimiwa Spika, wale watu hawako wanaamini matokeo ndio wako pro William Ruto na wanasema 10 bila break. Mheshimiwa Spika, unajua ni kwa nini Mheshimiwa Spika? Tafadhali tu wacha kuecho.
Order, order, order.
Mheshimiwa Spika, eka tu time, eka order.
Member, nimekuambia unajua hiyo style umekuja nayo.
Mheshimiwa Spika, hawa watu wenye wana support 10 bila break walikuwa opposition Walikuwa wana oppose William Ruto. Mheshimiwa Spika, unajua kwa nini wana support William Ruto? Na kwa nini watu wa William Ruto wanamuondokea? Ni kitu moja, Mheshimiwa Spika. Hawa watu walisupport William Ruto, wana mikataba mingi sana waliandikiana na William Ruto. William Ruto alisign charter mingi sana na hawa watu. Na hizo charter William Ruto hajazitekeleza. Hawa watu wa kumi bila break ni hasira wameleta. Hata saizi ukikaa na wao wako tu na hasira, bado hasira haijawatoka kwa kichwa ama kwa uso. Hata wewe tukizungumza kuna saa naonaga naona umebadilika. Mheshimiwa Spika. Lakini kama una support William Ruto kwa sababu ya hasira, Mheshimiwa Spika, chunga hii hasira inaweza kakupeleka mahali pengine pabaya. Hasira, Mheshimiwa Spika,
Order, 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 order.
Hasira, Mheshimiwa Spika,
Order.
Hasira, Mheshimiwa Spika, inafanyaga mwingine anajiua. Sasa tunakuja hapa kutengeneza roho. Baki na hasira lakini tutengeneze roho. Isikuletee madhara baadaye. Ni hayo tu.
Kim, ni one term, si ndio?